Uongo ni sumu kali, lakini nani anaiogopa? Hizi ni hoja 9. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kama hayajawahi kukukuta, huwezi kunielewa. Ni sawa na kenge, kusikia kwake ni hadi aone damu inatoka masikioni. Aise, kama una vitabia vya uongo uongo, fanya kuviacha. Maana hatari ni kubwa kuliko ahueni uipatayo kwa kudanganya. Uzuri lazima utashikwa tu maana za mwizi ni 40. We sema ukweli tu hata kama panga liko shingoni. Unafanya kosa kubwa sana mjomba. Ni kazi ngumu kuacha uongo hasa ukizingatia uongo ni tabia ya binadamu. Mtaalamu wa mambo ya uongo Bi Pamela May anasema kila mtu ni muongo muongo, ndio maana unapokutana naye ndani ya dakika 3 za mwanzo lazima kudanganye na wewe umdanganye. Kuna watu tena wengi tu bila wazazi kudanganya wasingezaliwa. Na wengine bila uongo uongo wasingepanda cheo piga ua maana uwezo wao tunaujua. Sijui kwa dini nyingine lakini kwa Ukristo, uongo umekatazwa kwa amri na mifano hai. Amri ya 9 nasema usimshuhudie jirani yako uongo. Kumdanganya mwenzako ni sawa na kumtwanga nyundo na panga la kichwa na kumchoma mshale. Soma Mithali 25 mstari wa 18. Anyways, ngoja niweke hoja 9 kuhusu uongo. 1. Uongo moja unatosha kutilia shaka kila ukweli utakaousema daima. Ni bora uniambie ukweli niumie nipone kuliko kuniambia uongo nifurahi nikaja kujua nikakuumiza. Sisikitiki kwa sababu umenidanganya, nasikitika kwa sababu sitakuamini tena. Ukweli huuma mara moja tu, uongo huuma mara zote. 2. Kusema uongo ni kazi rahisi sana, ila kuulinda ni kazi ngumu sana. Maana ukiwa muongo, inabidi ukumbuke kila unachodanganya. Sasa utakumbuka vingapi katika hii dunia iliyojaa wenda wazimu. Hata mwanamke aliyetoka kuchiti hupitia kuni msituni na kurudi nazo nyumbani mume asijue. Hii nayo ni sehemu ya kuulinda uongo. 3. Huwezi kuwadanganya watu wote kwa wakati wote labda vichaa. Unapoamua kunidanganya ni dhahiri shahiri umeniona boya. Sina akili, si ndio? Yaani umeamua kunidharau. Sikiliza. Unapopanga kunidanganya, hakikisha una uhakika siwezi kujua ukweli vinginevyo, usithubutu. 4. Bora kofi linaloumiza kwenye shavu kuliko busu la uongo kwenye shavu langu. Habari za kunidanganya kwa tungo za kwamba uongo wa daktari ni nafuu ya mgonjwa. Utaelewa kama mimi ni mgonjwa siku nikijua uongo wako. Uongo ni so, we omba Mungu lisibume. Likibumaga, halizimikagi. 5. Uongo ni njia nzuri na ya haraka ya kuharibu mahusiano mazuri mlioyajenga kwa taabu na kudumu kwa muda mrefu. Usikubali juhudi zako zikaharibika kizembe. Naongea kama utani, eh? Siku utakapotembea uchi ndo siku hiyo utakapokutana na mama mkwe, shauri zako. 6. Uongo unapanda gorofa kwa lifti. Ukweli unapanda kwa ngazi. Mwisho wa siku vyote vitakutana gorofani na hapo ndipo wahenga wanasema za mwizi ni 40. Hapo lazima kiumane. Kama ni ndoa inaishia hapo. Cheo kinaishia hapo. Urafiki unaishia hapo. Kumbuka ukinya njiani lazima utakutana na nzi wakati unarudi ni methali ya Kiafrika. 7. Uongo ni msaada wa leo wenye hasara kesho. Kama unaojua ukweli ni bora kujikalia kimya kuliko kudanganya. Wahenga wanakwambia ukweli wote ni mzuri ila sio vizuri kuusema vinginevyo ukimaliza kuusema kimbia. Mbadala wa kusema ni kunyamaza sio kudanganya. 8. Usimwamini mtu anayekudanganya. Fisi ni fisi tu, hata kama akipaka wanja, bado tabia za ufisi kuzengea mkono wako udondoke au utafune iko pale pale. Sasa we endelea kumwamini siku akikutafuna mikono, ndio utaelewa kumbe ni kweli hata shetani alikuwa baby. 9.
Uongo ni jibu la muda kwa tatizo la kudumu. Ni sawa na panado. Inatuliza maumivu, haitibu maumivu. Kuna watu uongo umewasaidia kupata mke, mume, kazi, pesa na vitabu vingi ambavyo pengine leo vimekuwa vichungu. Nayasema haya kwa sababu nayajua mwanangu. Staki ya kupate. Kuna kitu nimekumbuka, jipatie vitabu vya Denis Mpagaze kwanza. Kimoja, Ukombozi wa Fikra. Cha pili, Wasomi Huru Gerezani. Cha tatu, Maisha ni Kutafuta si Kutafutana. Cha nne, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa. Cha tano, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika kwa kupiga namba zifuatazo. Iringa 0755 100 502, Dodoma au Idodomia 0692983162, Tabora 0765052507, Tanga 0627186623, Biharamulo Kagera kule 0753 383461, Mtwara Kuchera 0786408811, Mbeya kule 0744241744, Kahama 0767872191, Tunduma 0769634248, Katavi 0762255463, Moshi 0744 126082, Arusha 0744 126082, Morogoro 0782144920, Njombe 0762282599. Bei ni shilingi 10,000 tu kwa kila nakala, soft copy buku 5, rusha M-Pesa 0753 665484, jina ni Mwalimu Denis Mpagaze. Taratibu za uwakala, nunua nakala 5 kwa kila toleo kwa shilingi 7,000, tutakutangazia pia. E bwana Mwalimu Denis Mpagaze anamshukuru sana Mungu kwa kumpa afya tena baada ya kuugua kwa siku 4, akiwa katika safari za kikazi na kulazimika kukatisha na kurudi nyumbani kwake Songea. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze kabisa, muhenga wa karne 21. Na mimi hapa jina langu ni Ananias Edgar.